Naibu gavana wa mkoa wa Katanga ya Juu Martin Kazembe amesajiliwa rasmi kuwa gavana kwa mpito wa jimbo la Katanga ya Juu baada ya gavana wa mkoa huo Bwana Jacques Kyabula Katwe kupata barua ya wito wa haraka iwezekanavyo na viongozi wa serikali kuu ya Kinshasa. Wito huo umekuja baada ya gavana Jacques Kyabula Katwe kuchelewa kwa wito aliotolewa tangu wakati alipoendesha hotuba mjini Lubumbashi, ambayo kauli zake zilikosolewa na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kinshasa na kutaka gavana kwenda kujieleza mbele ya viongozi wa serikali kuu. Kwa mujibu wa vyanzo toka serikali, gavana Jacques Kyabula Katwe alikataa kujibu wito wa viongozi wa serikali kuu, akiibua na kushinikiza kwamba afya yake ilikuwa sio nzuri. Gavana huyo alihutubia raia wa Lubumbashi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2025, ambao ni siku ya uhuru ya nchi ya DRC, akitoa kauli zilizomchukulia Bwana Joseph Kabila na Corneille Nangaa kuwa Wakongomani halisi ambao sitofahamu zao zinatakiwa kusuluhishwa kifamilia. Kauli hizo zilichukuliwa vibaya na baadhi ya viongozi wa serikali iliyoko madarakani, haswa wakati huu kukiwepo na mzozo wa kisiasa kati ya mamlaka ya Kinshasa na baadhi ya viongozi wa upinzani wanaoshukiwa kula njama na waasi wa FC M23 mkiwemo Corneille Nangaa na rais mstaafu wa DRC Bwana Joseph Kabila. Vyanzo toka Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama vimekamilisha kwamba aliyekuwa naibu gavana wa mkoa huo Martin Kazembe amechukua rasmi usukani kwa mpito wa jimbo hilo hadi zitakapochunguzwa kwa undani kauli za Bwana Jacques Kyabula Katwe, gavana wa Katanga ya Juu. Licha ya kushinikiza maradhi, vyanzo vya undani vimehakiki kuwa gavana huyo alitumia mbinu za kujiondoa mwenyewe akihofia kufuatiliwa na vyombo vya sheria.